Kesi kwa siku ya leo ipo mahakamani na inazidi kuchakatika mdogo mdogo, na unaweza kuangalia population ambayo iliyoko hapo mahakamani na nje pia wako, na inasemekana kuwa maaskofu zaidi ya 500 watakuwepo kwenye kesi hii na kusikiliza kipi ambacho kinaenda kuendelea kwa siku ya leo. Rasmi ni kwamba nadhani kuwa wanaweza kushinda, hicho ndio kitu ambacho tunazidi kuwaombea kwa sababu ya namna jinsi ambavyo wameshtakiwa. Nimemwona mwanasheria Peter Kibatala pia akiwa hapo mbele na kuhakikisha kuwa anazidi kujoin na kuambia taratibu za kukaa mahakamani, kuwa wanyamaze na vitu kama hivyo. Kama jinsi ambavyo unazidi kumuona hapo taratibu. Yamkini hii ni kesi ambayo inaweza kuzua na watu wengi sana kuhamia huku, kwa sababu wiki mbili tatu Gwajima hajaonekana mpaka sasa hivi, lakini siku ya leo inasemekana pia ataweza kuonekana baada ya hii kesi kumalizika. Anaweza kutia neno au akazungumza pia na namna gani mambo yanayozidi kuwa. Yamkini ikatokea yale ambayo yalitokea kipindi cha nyuma akaweza kushinda pia. Unaweza kutazama aliwahi kupewa shutuma ya madawa ya kulevya na baadaye akaja akashinda, lakini huyu ni mtu ambaye huwa anashinda chochote ambacho kinakuja mbele yake, na siku zote amesikika akizungumza madhabahuni na kusema kuwa ni kwamba ukiona hana kitu ni kama hajaamua, yeye hajaamua kuwa nacho. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi na kufanya kikubwa sana. Ukitazama vizuri hii video utagundua kabisa kuwa hawa ni watu ambao wameacha familia zao, wameacha watu zaidi ya hawa ambao wako hapo, wamekuja kusikiliza kesi. Maana kwamba nyuma yao kila mmoja ukimpa mtu watu 50 50, wanaweza kucheki ni population kubwa sana ambayo ndugu yetu Gwajima anaongoza. Kwa hiyo ana nguvu ya watu na watu pia wanamsikiliza na kumjua na kumfahamu. Hicho ndio kitu ambacho nazidi kufurahi. Lakini kitu kingine ni kwamba sasa hivi inabidi serikali sawa wakifanya maamuzi waangalie na kitu ambacho wanafanyia maamuzi. Haina maana kufungia kanisa wakati Gwajima ndio amezingua. Yaani wangetakiwa dili na Gwajima yeye kama yeye, alafu maisha mengine yazidi kuendelea. Kwa nini nakwambia hivyo? Ni kwa sababu waumini wamekosa ibada Jumapili iliyopita. Hii ni Jumapili ambayo inaelekewa, maana kwamba siku ya leo kama kesi ikiahirishwa hawatasali Jumapili inayofuata. Kama kesi itaendelea ni kwamba inabidi mahakama watoe tamko leo kwa kesi itaendelea, lakini nahitaji bana watu wafunguliwe waendelee kuabudu huku tukiendelea na kesi. Hii pia itaweza kuwa vizuri sana kwa sababu watu wako na roho zao na mioyo yao wameamua kumpa au kupeleka kanisani ili kuhakikisha kuwa wanapambana na mambo mbalimbali pia. Kwa hiyo unaweza kuangalia pia ni swala ambalo la msingi sana. Wakati huu pia ni wakati wa wewe kudondosha komenti yako hapo chini. Mimi nitaisoma na nitaishi nayo hapa ndani ya studio za Healing FM 105.5. Kama jinsi tulivyokubaliana kuwa hapa ni sehemu ambapo nakupa story zote kale na unafahamu kipi ambacho kinaendelea. Yamkini pia unatamani kujua vitu vingi sana ambavyo unatamani kuvifanya, na hapa ndio sehemu sahihi. Pia unaweza kunishtua mahali popote ambapo kuna tukio, nikafika nikakava na maisha mengine yakazidi kuendelea. Hakikisha kuwa unazidi kufuatilia Zoa TV, ndio familia kubwa ambayo imetengenezwa kwa ukubwa wa hali ya juu ili kuhakikisha kuwa watu wote wanazidi kupata taarifa kwa umakini wa hali ya juu. Bwana, endelea kuenjoy taratibu.